Njema, tuko kwenye maeneo yetu kama kawaida yetu. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania. Mwenyezi Mungu amzidishie maarifa na utulivu na afya njema na ubunifu wa kuliongoza taifa letu.
Tuanzie hapa. Jana tumeshuhudia dabi moja nzuri sana, dabi ya Kariakoo, lakini ziliamuliwa ndani ya dakika 90. Maxi Mpia Nzengeli amepeleka kilio kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mmeondoka mkiwa na huzuni kweli kweli baada ya kupoteza mchezo. Mchezo mliuonaje? Tukianzia hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, dabi ilikuwa nzuri, mchezo mzuri na tumeburudika. Na mpira matokeo katili, lazima mtu apatikane mshindi, ashinde. Sisi tumekubali, lakini kikubwa zaidi tunajivunia timu yetu iliyokuwa nayo sasa hivi. Tumepata timu bora kabisa, hatuwezi kuihukumu kwa matokeo ya jana.
Kwa kiwango cha Simba msimu huu mnasemaje wana Simba?
Yaani sisi tunataka hata leo hii wapewe mechi nyingine, warudie, tunawaamini, tuko nyuma yao, tutawasupport
Kwa kipimo ni dhahiri kabisa, kipimo cha Simba na kile alichokionyesha jana ni dhahiri kabisa kinawapa matumaini kuelekea msimu huu.
kwa asilimia milioni, kwa asilimia milioni, kwa asilimia milioni. Ile timu iko vizuri sana, iko vizuri sana ile timu. Yaani ushukuru uongozi wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Mo, safari amefanya kazi ya maana na Mungu amjalie afya njema.
Shida ilikuwa wapi haswa mpaka Simba wakashindwa kupata matokeo katika mchezo wa jana?
Na ni kawaida katika mpira, ni aina ya matokeo, tumepata ushindani, lakini kikubwa nina maingizo mapya. Nahitaji wachezaji wangu wazoee hali ya hewa ya Tanzania na mazingira yenyewe, wakae kwa pamoja kama wiki 6 kama mwalimu anavyodai, lakini tuko vizuri, ile iliweze kutukatisha tamaa. Tuko kwenye safari iliyonyoka, haina matatizo
Mnaiona Simba kuelekea katika ile nchi ya ahadi?
sana sana sana. Yaani tuna ndio, hakuna mechi ya jana anaweza kumlaumu mchezaji yoyote katika kupoteza. Ni tunahesabu ni moja ya matokeo ya mpira yanaweza kutokea, lakini sisi tuna imani na wachezaji wetu, wametuonyesha kitu walichokuwa nacho cha kiwango cha juu sana. Timu iko vizuri.
Tuanzie hapa kwa mchezaji mmoja mmoja. Tuanze na Deborah Fernandez, uwezo wake, performance yake na namna alivyokuwa akiwakaba kina Ali Aucho, unamzungumziaje mchezaji huyu, ingizo jipya ndani ya Simba Sports Club?
Mimi niwashukuru tu kamati ya usajili ya klabu ya Simba iliangalia mapungufu ya maeneo yote yaliyokuwa tunahitaji, wameleta watu ambao wana kiwango sawa sawa. Usizungumzie bwana Fernandes peke yake, zungumza general timu nzima. Vijana wote waliocheza jana wapya wote wameonyesha kiwango kikubwa kizuri ambacho kinatupa matumaini ya sisi mbeleni tutaweka milioni 2, milioni 3 bila shida yoyote.
Milioni 2, milioni 3 kivipi hapo? Fafanua kidogo.
Tutakuwa na uhakika kushinda. Tutakuwa na uhakika kushinda. Tutakuwa na uhakika kushinda kwamba
Yani Simba akiwa anakwenda kucheza, ukikutana na mtani wa Yanga unamwambia unampa
ukimpa milioni unajua inarudi tu, haina shida. Milioni inarudi haina shida. Bado wiki mbili tu.
kwa kikosi, ni booster hiyo,
Yaani bado wiki mbili tu.
timu inakuwa imekamilika.
Sana. Nafikiri tukipata tena mechi inayokuja mshindi wa tatu na Coast, tutakuwa tuko kwenye kiwango kizuri sana. Sana. Sana.
Nadhani wapinzani walishindwa wapi haswa kumkaba Pacome Zouzoua, maana ilionekana akipeleka miba mikubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa jana.
Labda ulikuwa unatazama kitofauti kimapenzi makubwa, ukaweza kuangalia game ilivyokuwa, lakini hata yeye mwenyewe mwisho wa siku alichoka. Vijana walienda naye sambamba kwa ugeni wao uliokuwa nao, lakini wameweza kucheza mpira mzuri zaidi wa ushindani kama wenyeji. Kwa game ilikuwa ni nzuri, game ilikuwa ni nzuri.
Kibu Denis alipewa nafasi takriban dakika 10 mpaka 15 hivi. Mnaona kuna kitu chochote alichokionyesha baada ya kuwa Norway na kurudi Tanzania?
Kibu ni mwajiriwa wa klabu ya Simba na ni mchezaji wa timu ya Simba, na mwalimu ndiye alikuwa naye kambini, alimshawishi katika mazoezi aliyofanya, amempa namba.
Mzee wangu, kuna siku moja tulishia kufanya mahojiano hapo, ukasema kwa kikosi hiki ambacho tunacho, muda wowote na saa yoyote Young Africans yaje, tunaweza kucheza naye asubuhi, tunaweza kucheza naye mchana, tunaweza kucheza naye jioni na mkamfunga. Kwa mpira wa jana, mnadhani kile ambacho ulichokuwa ukiniambia kimefeli wapi haswa? Lakini sio kufeli tu, kwa performance ambayo walionyesha Young Africans, Mnadhani pengine labda mkikutana nao hata kesho mnaweza mkaclear mapungufu ambayo mlionyesha hapo jana?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu niko sahihi yale niliyokueleza na wewe jana kwa macho yako na timamu, kama ulitulia, uliona uwezo wa Simba nilikuwa na udai tucheze hata sasa hivi. Hata sasa hivi naahidi kwamba hata sasa hivi mechi ikiangushwa na Simba naweza kucheza bila shida inayo. Performance ilionyesha Yanga ya kawaida. Yanga wamepata ushindi kwa sababu ya kuzoeana, ni timu ambayo wako miaka miwili kwa pamoja, ndio hicho kilichowapa unafuu wa kupata goli. Lakini zaidi ya hapo siona kitu kingine kipya kutoka kwao. Lakini mimi nisifu timu yangu imecheza vizuri zaidi kwa umri wao waliokuwa nao, na mechi ya kwanza wengi ni wageni ndani ya wachezaji 13 kuja kukutana na dabi ya namna hiyo. Lakini mimi kwangu naona ni jambo jema limetokea, wameonyesha ushindani mzuri, mpira mzuri.
Waliwaimba sana wakasema kwamba ana uwezo wa kuwafunga kila mnapokutana naye, si mwingine Prince Mpumelelo Dube. Lakini hapo jana tunaona alishindwa kufanya vile ambavyo alivyokuwa akivifanya ndani ya Shefo Malone. Unadhani pengine ni dhahiri sasa ule ukuta wa Yeriko umesimama imara kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Labda niwakumbushe tu Tanzania wanakuwa wanajisaulisha. Prince Dube sio striker anayotisha ndani ya Tanzania. Tangu aje Tanzania kasha kuwa namba 2 mfungaji bora chini ya mtu, hajawahi kuwa namba 1 kwenye ligi yetu. Unanielewa? Na jana alipata nafasi ya kupiga shuti moja tu kwenda kugonga mwamba, hajaonekana tena. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida, isipokuwa wamekuwa na bahati nzuri. Sijajua waandishi wa habari mnalipwa nini, mnaiandika sana na kuwapa sifa ambazo sio za kwao. Ni wachezaji wa kawaida. Jana kama ungeangalia ile mechi, kama ndugu yangu mdogo wangu Sugu alikuwa anasema baada ya kumalizika, baada ya kushangilia, wote walilala chini, wanavua viatu, wanagaragara, wanaona kwamba shughuli iliyokuwepo kwa watoto ni kubwa. Je, na ni mara ya kwanza hao watoto kucheza dabi ya namna hiyo. Tukirudi siku nyingine inakuwaje?
Walikuwa wanafanyaje baada ya mechi kuisha?
Wamekuwa kama kenge. Wamegaragara chini, wamevua viatu, kila mtu anamtazama mwenzake, vua viatu, nirudishe, nifanye hivi, nipumzike, kila mtu anaomba maji, anafanyaje? Hiyo ndio Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji miaka yote.
Tumemshuhudia jana Edwin Balua akipewa nafasi, lakini pia ameonyesha kwa uwezo wa hali ya juu. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa wazawa kupewa nafasi katika hizi timu kubwa ili kuhakikisha basi wanaonyesha uwezo wa hali ya juu ili siku za mbeleni tuweze kuwa na timu bora katika michuano ya kimataifa?
Ili acha niliseme, tukumbushane. Wachezaji wote wa Tanzania ambao wana kipaji, wenye talent wote, wachezaji wote wa Kitanzania wazawa wote wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake. Yuko Chasabi yuko pale, unanielewa? Yuko nani TX Kijili, unanielewa?
Kijili.
Yuko hapo, yupo Kagoma, unanielewa? Ambao unajua timu ya Tanzania watoto wenye vipaji wadogo wadogo wote wako Simba. Usimwangalie Balua peke yake. Kwa Simba imesheheni na watu wengi sana. Tuombe muda tu, ndani ya wiki tatu, ndani ya mwezi mmoja, kuna OSS yupo pale. Kwa hiyo unawajua Tanzania wote watoto wenye vipaji wanaojua mpira wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake, rafiki yangu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini nilikuwa nakipenda tukigusie hiki. Nilishuhudia kwenye na taarifa ambazo zilizokuwepo. Simba jana wameshindwa kumchezesha Awesu Awesu pamoja na Kijili kutokana na kwamba timu ambazo wanazotoka walikuwa wakidai ya kwamba bado hawajamalizana na wachezaji wao.
Kijili kacheza
No, kuna mchezaji mwingine alitoka Singida, Kagoma, wakawa wanazungumza.
Kagoma.